Mama ambaye huyu ni mumewe, wote hawa ni Yanga. Nilizungumza na yule mara ya kwanza na akaniambia kwamba yeye hawezi kabisa Simba kuipa matumaini kwenda kufika hatua zinazofuata, na nikamuuliza swali kwamba mume wako ni timu gani? Akaniambia Yanga, na huyu ndiye mume mwenyewe. Ndugu, vipi?
Safi.
Ishara ya kushika kiuno tafsiri gani?
Nimeridhika.
Umechoka?
Nimeridhika, sijachoka bado.
Tafsiri ya kushika kiuno ni kama vile umechoka, umedua.
Nimeduaa kwa matokeo niliyopata.
Ukutegemea Yanga kushinda mbili?
Nitegemea mpaka jana nilitabiri hivyo.
Ulitabiri? Wewe ni shehe haya.
Na kuna mtu naenda kukutana naye. Kwa jinsi mzuka tu wa Yanga ulivyo. Nilijua lazima hawa wakipigwa, wakifeli sana Yanga ni mbili.
Nataka kufahamu kwamba siku ambayo mmefungwa nyie na Simba, nyumbani palikuwaje?
Yani hatukula vizuri.
Mlipiga kabisa?
Tulipika, tulikuwa tulishapika.
Eti shemeji ulipiga?
Ndio nilipika.
Chakula kilipita kwenye roho?
Tulikuwa tulishapika, tulifungwa tumeshapika, maana tulipika. Kale unajua sikukuu ilikuwa na yenyewe ndio imekaribia karibia. Kwa hiyo tukawa tumebakiza kaugali na kenyeka kashindwa kawali tukawa tunakula tunadondosha kwa machungu.
Nataka kufahamu kwamba nani ambaye alianza kuishabikia Yanga? Wewe ndo ulianza au yule alianza?
Kwa umri mimi nilianza kushabikia Yanga. Ila kwa upenzi wa Yanga na kufuatia wachezaji huyu ananishinda. Maana huyu anajua mpaka kikosi cha mwaka 2010.
Ni mwanamama huyo.
Ndio anaweza kajua. Lakini mimi nafuatilia tu, unajua mishe za mwanaume. Sipo nipo.
Kwa hiyo Yanga oya oya au?
Yanga damdamu. Kasoro tu
Lakini kwenye kikosi kukitaja mwanamama iko vizuri.
yuko vizuri kunishinda mimi.
Sawa. Unaiona Yanga kufika nusu finali kombe hili?
Usiseme nusu finali, unaikosea heshima.
Kwa nini?
Sema finali.
Finali. Kwa Yanga hii
Ndio level zetu hii.
kujiamini huku kunatokana na nini labda?
Kunatokana na kiwango cha wachezaji wetu na jinsi wanavyoperform vizuri. Ndio.
Ubora wa Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Dokta
Leo niliyomkubali ni Aziz Ki, japo hao wote ni hazina yetu. Mayele kama kawa, unajua namba 9 striker kazi yake ni kufunga.
kufunga. Kwa nini wewe leo umemfagilia Aziz Ki?
Kwa sababu kwanza tulijua amedrop wote. Tunaamini kiwango kimeshuka, lakini leo kaonyesha kwamba yeye ni professional na ni wa kimataifa kweli. Katimiza kazi yake vizuri.
Na kuuliza swali la mwisho. Unaiona Simba kufika hatua zinazofuata?
Naona ndege ya mwisho ni ile itakayowafikisha Jumamosi ijayo na kuwageuza Jumapili, ndio ndege yao ya mwisho kimataifa mwaka huu.
Sijakuelewa bado.
Yaani ndio mwisho wao ni robo, na maana anaenda kukamilisha ratiba kama ilivyo.
Lakini wewe tu unavyoona mashindano haya ya kombe la shirikisho na kule klabu bingwa barani Afrika, hauoni labda mashindano yale ni makubwa zaidi, ni magumu?
Najua yale ni makubwa na najua ni magumu, lakini rekodi yetu ya Tanzania kwa miaka hii 20 10 ya karibuni haijatokea timu yoyote kutoboa kwenye hatua ya robo finali. Yanga tu ndo anataka aonyeshe. Wenzetu mwaka jana walikuwa shirikishi waliishia hapa, ila sisi lazima tupige hatua moja nyingine.
Simba akitolewa kule klabu bingwa barani Afrika, una cha kumdai?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajitapa anatubeba. Sasa leo kwa nini
Lakini si umesema mashindano magumu yale.
ni magumu, lakini yeye alitakiwa apambane aonyeshe kwamba na yeye anakuwa kila siku, sio kila siku ana drop. Asionekane yeye amedumaa, yani ameshuka. Na maana kitendo hicho akidrop tu akiwa kule, ina maana yanaonyesha yeye bado ni underground wa vile vile wa robo. Hawezi kula nusu, amezoea kula kipimo cha robo.
Unamwambia nini kocha Nasreddine Nabi profesa?
Nasreddine Nabi ambacho ningemwambia kama angekuwa nasikia Kiswahili au akinibahatika kusikia, ningemwambia kitu kimoja tu.
Anajua Kiswahili yule. Kipi iko?
Anapokuwa anacheza mechi ngumu, hawa wachezaji namba 2 Juma Shabani na Romarisa wasiwe wanapanda sana. Aziz Ki yeye ni mtu wakati, Tuisila ndio mtu wa mbele na Morocco. Na kule kuna nani ambaye hachezi nani yule Morrison, ndio watu wa kupiga mpira yote ya winga. Hawa watu wasio wanaacha goli nyuma, wanawachia mabeki. Na sisahau kumpanga Ibrahim Bacca kila mechi ya kimataifa.
Huo ndio ushauri wako.
Ndio shauri kwa Nabi.
Niko na mashabiki wa Yanga hapa, niko na mzee wangu hapa.
Tunaweza tukaondoka.
Safari yoyote lazima bibi na bwana hao wanashikana mkono wanaondoka. Mzee wangu, habari?
Ya tele.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Haji Rashid Asmani.
Ni shabiki wa Yanga hii leo. Umeridhika na kiwango cha Yanga?
Sana kabisa.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Mimi ubora Yanga naiamini benchi la ufundi lote mzima, kuanzia nyuma mpaka kati mpaka mbele, na tunamwamini profesa wetu Nabi, anaujua kusoma mchezo, anajua hapa mimi nikianza na formula hii Nikishindwa formula hii nafanya formula hii. Kwa hiyo tumeona kafanya formula ya kwanza imefeli, kaja na formula ya pili, mchezo tumeumaliza.
Mchezo mmeumaliza kule nchini Nigeria, mmemfunga 2-0 Rivers United. Lakini mpira unadunda siku zote. Kama nyie mliweza kufunga pale kwao Nigeria, wao kwa nini washindwe kuwafunga hapa Tanzania?
Ni kweli mpira unadunda, lakini sisi hapa kwanza kwetu na tunajiamini, tuna lolote la kufanya, tunalo uwezo wa kufika tunakokwenda.
Unaiona Yanga kufika nusu fainali?
Kabisa kabisa bila ubishi.
Sawa. Safari yoyote mwanamama huwa hakosi. Tuko na mwanamama hapa. Dada, mambo?
Poa, kwema.
Amani ipo?
Inatosha.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Anet Kadiri.
Nani?
Anet Kadiri.
Anet Kadiri. Wewe ni shabiki wa Yanga African. Umeridhika na kiwango hii leo?
Ndiyo, nimeridhika na nimefurahia sana.
Unadhani ubora wa Yanga leo ulikuwa eneo gani?
Kuanzia eneo la katikati mpaka eneo la mwisho.
Fiston Kalala Mayele anatia kamba mbili.
Yaani Fiston Mayele amenifurahisha sana siku ya leo.
Kwa nini amekufurahisha?
Kwa sababu ya kufunga magoli yote mawili, nimefurahi sana.
Umeridhika?
Nimeridhika na matumaini mechi ya marudiano tutaenda kupata ushindi mzuri.
Unaiona Yanga kufika mbali? Lakini mpira una matokeo matatu, unaweza kaja kupindua meza hapa hapa Tanzania.
Hamna, sio rahisi.
Sio rahisi kivipi?
Sio rahisi. Mechi ya marudiano tunaenda kushinda.
Kabisa.
Na tunaenda mpaka fainali.
Na kumbe mnachukua.
Na tutachukua ikiwezekana.
Kwa Yanga hii hiyo Lakini wanasema mpo kwenye kombe la Luza, waliokuwepo kule sio kama kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Kwa Yanga hii ya Mayele. Hao hata waongee tu. Wanaongea na natuma salamu kwao iwafikie. Wao wanaishia hapa hapa, waendi mbali.
Kina nani sasa?
Wakina Simba sasa.
Simba. Lakini jana Simba wamempiga hapa bingwa mtetezi wa kombe.
Wamefunga goli moja lakini kule bado. Kule bado hawajaenda.
Lakini kisifie cha leo cha kesho ukijui?
Amna. Sisi tunaenda mpaka fainali.
Simba?
Simba. Simba nakwambia hii ni mwisho hii. Wanaishia hapa hapa.
Wameishia hapa.
Wanaishia robo.
Wakienda Uarabuni Wanapiga mengi.
wanapigwa mengi kule.
Kama mvua.
Yaani yatakuwa kama matano hivi.
Kama matano. Kwa nini unaiombea Simba ifungwe goli 5 na ikiwa wale wanaiwakilisha Tanzania?
Afungwe Simba. Yaani mimi sina uzalendo mbele ya Simba.
Mbele ya Simba.
Mbele ya Simba sina uzalendo.
Kwa nini una uzalendo?
Siwezi nikawa na uzalendo kabisa. Simba? Siwezi nikaiombea vizuri.
Wewe si Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania sawa, lakini siwezi nikaiombea Simba.
Simba nao si ya Tanzania.
Ni ya Tanzania lakini siwezi nikaiombea vizuri Simba.
Au hii hasira kwa sababu walikufunga juzi hapa?
Sio hasira. Ndivyo nilivyo mimi.
Kwa nini?
Kusema ukweli mimi Simba sitaki na siwezi nikaiombea mema.
Kwa nini Simba uitaki na wakati wale ni wa Tanzania?
Sitaki kutoka moyoni.
Unaweza kunipa sababu? Unaweza kunipa sababu?
Sababu tu sitaki. Kiukweli yeye.
Haipo kabisa.
Haipo kabisa.
Nyumbani kule shemeji, ye timu gani?
Shemeji yako huyu hapa Yanga.
Ni